Tuna makambi 14 ya wazee na makambi haya yanaendeshwa na serikali. Tuna wazee takriban 271 na nimeanzia Singida, tuna kambi yetu ya Sukamahela ina wazee 22. Tuna wazee wako Njoro wako 16, lakini tumepita Magugu, tumekuja hapa Funga Funga. Kwa kweli serikali inafanya wajibu wake kwa kupitia watumishi ambao wako chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Wanatimiza wajibu. Wazee hawa ni wazee wasio na uwezo, wasiojiweza, kwa maana makambi haya yako tangu miaka 1936. Kwa hiyo kuna watu wamepoteza familia kwa sababu yoyote ile, kuna watu hawakujaliwa kuzaa, kuna watu walipata ajali wakawa mahospitali, ndugu zao hawafahamu. Kwa hiyo yoyote mwenye zaidi ya miaka 60 kama hana ndugu, manispaa inawatambua, wanaomba kibali, ndio tunawaweka. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma za chakula, malazi, mavazi pamoja na huduma zote za msingi. Lakini nafurahi tu kusema kituo hichi ni tofauti kidogo, kwa sababu mfawizi wa kituo kama mlivyomsikia amefanya ubunifu mwingi. Moja ubunifu, wanalima mboga mboga. Kwa hiyo wazee hapa wanapata mboga mboga, lakini kuna wadau wanaongeza nguvu. Nimshukuru mdau mmoja anaitwa Temba, yeye ni mwananchi tu, lakini amejitolea kila siku analeta lita 10 za maziwa. Hiyo nao ni pongezi. Lakini wako ambao wanakuja kutoa misaada ya aina mbalimbali, lakini pia pamoja na kiimani. Nimefurahi eneo hili lina uwezo wa kuchukua wazee 104 kwa sababu pako mjini, lakini kuna wazee 24, lakini wizara imefanya ukarabati pamoja na wadau wa vyoo. Hapa pana mto Kilombero, tunaambia unapita mto mkubwa, ndio maana wanalima. Tunataka kuanzisha ufugaji wa kisasa wa kuku, samaki kwa kushirikiana na wenzetu wa Sokoine. Lakini nafurahi ushirikiano huko mkubwa kati ya mkoa, halmashauri na maafisa maendeleo ambao tumeongozana. Lengo nini? Serikali ni moja. Tunatumia nguvu zetu, kila mwenye ujuzi wake hawezi kufanya kazi kwa bidii. Lakini tunaposema kituo cha kutoa huduma, hatujakatazwa kuzalisha. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana moyo ni namna gani tutaweza kuzitumia hizi eka zetu 10 kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha, kwa sababu fedha za kujikimu za wazee zinatoka hazina. Kwa hiyo kuna walipa kodi wengine, kama tunavyopeleka hospitali sasa tunapenda lakini niombe kwa jamii, kila mmoja awajibike na jamii. Uwajibikaji unaanzia tukiwa wadogo, tujitume. Serikali imeanzisha kundi maalum la wafanyabiashara wadogo, kwa maana wamachinga na wako kwetu katika usimamizi. Kazi yetu kutoa miongozo, lakini kuna mikopo ya 4.42% kwa halmashauri, lakini tuna wadau mbalimbali ambao wanatoa mikopo hiyo. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuweka miongozo gani itatufanya maisha yawe mepesi.
Na sisi wazee tunaozunguka eneo lile, kwa mfano eneo hili, kituo hiki, lazima tufanye urafiki na hao wazee kuja kuwaona tu. Sio lazima ulete kitu. Unapokuja kumuona tu anaona kwamba ala, kumbe wewe ni mzee mwenzetu, nyie ni jamii zetu. Ukaribu huo unapokuwepo, wanakuwa na faraja. Kumuona mtu ni faraja. Kwa hiyo wanafarijika kama tulivyokuja leo. Kule kumsalimia tu anaona kwamba aha, kumbe sijatengwa na jamii. Kwa hiyo ni kazi ya baraza ambalo liko katika eneo hili, kama ni eneo la mtaa, eneo la kata, basi mara moja moja, ingalau hata kwa mwezi au kwa miezi mitatu, mnakuja mnawatembelea. Jamii inafahamu kwamba wazee wako hapa. Hatupendi wazee hawa waendelee kukaa kwenye maeneo kama haya. Tunahitaji wazee waweze kulelewa na familia zao, waweze kulelewa na jamii zao.